Wimbo ambao vijana wameenda kuimba unasema ukimwamini Yesu utafunguliwa. Amen. Uwe baba, uwe mama, uwe binti, uwe mtoto, ukimwamini Yesu utafunguliwa. Mungu awabariki sana.
Yesu anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima. Kwa hiyo wewe unapotembea tofauti na njia ya Yesu, ina maana unatenda nini? Dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watoto wa Mungu wanajilinda katika kutenda nini? Dhambi. Hiyo ndio tofauti ya watoto wa Mungu na watoto wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiangalia, sawa, watoto wa Mungu hawatendi dhambi. Tumeona hawa watoto. Na sisi tunapaswa kuwalea watoto katika maadili mema ili wasitende nini? Dhambi. Biblia inasema walee watoto katika njia ifanyayo ipasayo. Hawa watoto tunapaswa kuwalea, tutembee katika mwendelezo huu. Wanasema, unaongea vitu vingi sana vizuri. Na nikwambie hivi, hawa watoto wanatuzidi mambo mengi sana. Sijui kama unanielewa. Biblia hapa inasema watoto wadogo huwa wanajilinda. Wanajilinda. Watoto wadogo ni mahodari sana. Wana akili, wako vizuri kimwili, kiakili, kifikra na kiroho pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine watoto wadogo tunawaozesha. Yaani sisi tunazidiwa akili na watoto, hata na ng'ombe. Jinsi ni wafugaji mnajua. Hivi ulishaona lile mtamba la ng'ombe? Siku moja nilienda kwa mzee wangu wa kanisa, nikakuta ile ng'ombe kubwa kweli. Hivi ulishaona limekadandia kale kandama? Ulishaona? Eti kwa nini nyinyi mnawaozesha watoto wadogo? Kwa hiyo mnazidiwa akili na watoto wadogo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Asifiwe. Hivi unajua mimi maisha yangu sijawahi kuona mtoto anaenda kuoa shangazi. Lakini huwa naona nyinyi mnawachukua watoto wenu mnawapeleka kwa baba. Mzee zima lenye kitambi kama changu, alafu unampa mwanao anaolewa nalo. Na hao watoto nitaomba kwa Mungu. Wao unajua bado watoto wakifika huko mwe mnawakojolea, mwe vikojozi. Ukifika huko anakuoa, alafu unakuwa unakojolea kitandani. Alafu sijui utarudisha ng'ombe, sijui utafanyaje. Haleluya! Haleluya! Mpone kwa jina la Yesu. Hapana kuwaozesha watoto wadogo. Na nyinyi watoto mwe mnakojoa, yaani wakikuozesha dawa ya kuhama pale, sio kukimbia. Wewe kila siku unakojoa, hata kama umebana mkojo huko nje, kojolea kitandani. Akikuta mkojo atajua mwenyewe, atakurudisha sijui au ataenda kudai ng'ombe. Haleluya! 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 Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nilikuwa nahitimisha, lakini nakwambia leo, hebu wekeza kwa watoto hao. Wekezeni kwa watoto hawa. Watoto wana mambo mengi mazuri, tunapaswa kuwekeza kwa watoto. Naomba tusimame, na Bwana atubariki sana. Naomba tusimame sote. Haleluya! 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 Amen. Haleluya! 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 Amen. Twende wote. Haleluya! Haleluya! Amen.
Maana wa wimbo huu tunasema kwamba, unasema kwamba tusiogope, maana Bwana yuko pamoja na sisi. Unapokwenda kuhubiri usiogope chochote, maana Bwana yuko pamoja na sisi. Unapoenda kuimba nyimbo za kwaya usiogope chochote. Mbarikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu sasa watatuletea wimbo wa kwaya moja. Naomba DJ wakamatie wimbo wa kwaya moja waimbe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Valenti Mungu, naenda kuwaletea kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27. Nao unasema, Mungu alimuumba mtu kwa mfano wake mwenyewe. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanaume.
Kazi zile nifanye. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Juliana Mengo, naenda kusoma neno la Mungu. Zaburi 31 mstari wa kwanza nao unasema, nimekukimbilia wewe Bwana, nisaidie, kimbilia kwa haki uniponye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Jennifer Opteni, naenda kusoma neno la Mungu. Zaburi 23 mstari wa kwanza hadi wa pili. Nao unasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza, hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Marceliana Mtama. Naenda kuwaletea kitabu Marko 10 mstari wa 18 hadi wa 15. Nao nasema, ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, wacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msizuie, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao walio kama hawa. Amini amini naambia, yeyote atakayekubali ufalme wa mbinguni kama mtoto mdogo hataingia kabisa.
Naitwa Janeti Kambei. Nakuja kusoma neno la Mungu. Yohana sura ya 14 mstari wa kwanza nao unasema, mfadhaike mioyoni mwenu na mwamini Mungu na aminini nami, nyumbani kwa Baba yangu kuna makao mengi, la sivyo nisingewaambia. Mimi naitwa Sanai Moyo, naenda kusoma neno la moyo. Methali 1 mstari wa 7 anasema, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa.
Ore taarifa nifundishite nkera ntokitin nabanji, nifundishite nkera peyiolou nkera enikunari enakop. Amina. Yiolo bila Yesu metii entoki nikindim Maasai lang. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Midol ajo kama kulo lomon oetuo aton atua enaaji nijo ninche meeta siai naasita teboo tidie. Kumok nkasin naiterua peas kama olee tenkang. Kake eewuo oltung'ani alo enkolong atua enaaji tenkaraki ele Yesu amu meidimu toki bila Enkai. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi naona wazee wamepoteza muda ambaye mzee mwenye mji angefanya tu mambo yake nje, lakini ameamua kuja kukaa kupoteza muda wake kwa ajili ya huyu Yesu. Bila Yesu hakuna jambo lolote tunaloweza kufanya, wapendwa. Amina. Yiolo kama kila Masai, kila bado Masai, kila yuko zarau. Ndoke kwanza kia tormena torno na ngamu. Tinita mukanja ngere kiti peli mororei nimenu amu ijo yena baki melimuto ntoki nasipa. Kake yiolo laki tenimuti kigira aininingu entoki najoito enkerai, nigira asuj ina oitoi najo tina kerai kinyi. Sidai naleng amu yiolo apa Yesu niterua aas enkasi Enkai ole kinyi naleng. Misi Yesu. Iterua aas enkasi ekinyi naleng ometaba enaduo metaa botoro ometoka aibatisa. Nkera wanafunzi enyenak naetuo aibatisa Yesu. Kake eterua iltung'anak aibatisa enkai enye kake kaimu kuna nejia tenkaraki eng'eno naisho Enkai. Kake tenemuti kira eas yiok kuna kera katika maadili Enkai nikiongezeka elongo lestikona. Bwana Yesu asifiwe sana. Eponu apa Irmaasai naleng niponu sii atum intokitin sapukin neitu kata itumtumu tenkaraki kuna kera inyi. Tapala enkerai nenchop enkaji Enkai, olee lino teneke niomonoki Enkai metaasa Enkai embae enking'asia tiatua Irmaasai lang. Amina. Eesa Enkai entoki nenji ene maajabu. Ometaji yiolo apa le kanisa nemkerebe. Bwana Yesu asifiwe sana. Asanteni sana, nimkaribishe mchungaji kiongozi kwa ajili ya kuhitimisha.
Tumekuwa tukiingia kwenye magari, nasikia wanaomba nauli, wakifika kwa Masai, haya wewe Masai, mbona wengine hujasema wewe Mkwere? Lakini Mungu ni wa kabila zote. Isaya 43:9. Naomba msome, unaweza kufikiri labda ni Tanzania. Isaya 43 ule mstari wa 9. Naomba msomee tunapohitimisha. Tujithamini, sisi ni wa thamani mbele za Mungu. Na kama jinsi ambavyo tumeona watoto wetu, tukiendelea kuwathamini watoto nasi tukamthamini Mungu, kuna kitu kinaweza kutokea. Isaya 43:20 ule mstari wa 9.
Neno la Mungu linasema, na wakusanyike mataifa yote,
Ndiyo. Na wakusanyike mataifa yote,
kabila zote wakusanyike.
kabila zote. Hapo kiishia hapo, kabila zote. Mungu ni wa kabila zote. Haleluya. Mungu ni wa kabila zote. Usijidharau, usimdharau mwenzio. Kama nilivyokuja kusema, siku ya leo tumefunuliwa vitu vingi kutoka kwa watoto wetu. Kama humtumikii Mungu, unamtumikia shetani. Sasa tumepewa kazi ya kuwafundisha watoto, ya kuwalea watoto, na wao wametufundisha hapa. Msimamizi akasema haya maneno wanayoyasema tukiwauliza hapo, sidhani kama unaweza kuyasema. Ni kweli, lakini watoto wameyakariri na wanayasema. Kazi yetu sisi ni kuyaendeleza haya ambayo wanatufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niseme kwamba tumekuwa na ibada nzuri, ibada ambayo ni siku ya Jumapili. Nina imani hata wale ambao wanaangalia kwenye vyombo vya habari watabarikiwa na ibada hii. Watoto ni hazina, watoto ni faida. Kwa hiyo tuwatunze ili waje kututunza kipindi ambacho tumekosa nguvu. Ni kipindi ambacho mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi pia, na kila sehemu anataja mambo haya. Niombe tuendelee kumtumainia Mungu siku zote. Mungu ndio kila kitu. Wametuambia mistari mingi tu hapa. Mpendwa, niombe, kizazi hiki tulicho nacho ni hatarishi. Tumejifunza juu ya kumheshimu Mungu, juu ya kumtumainia Mungu. Ninaamini tukimtumainia Mungu ndipo tunaposonga mbele, ndipo tunapokwenda kwenye kilindi cha utakatifu. Na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Asante, karibuni tena kwenye ibada nyingine. Tutaendelea kuwatunza watoto wetu, tuendelee kuwafundisha, tuendelee kuwaelekeza. Na jina la Mungu libarikiwe sana. Tunapohitimisha, Mungu wa mbinguni abariki kanisa lake kaskazini, mashariki, magharibi na kusini. Kila waliokusanyika siku ya leo, Mungu wa mbingu na nchi akasikie sauti ambazo zimelia mbele yake, na tukapokee kwake neema katika utukufu wake. Ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuenende na amani ya Bwana. Mungu awabariki.
Whoa. Hey, tumesifu,